Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo leo tarehe 25 mwezi wa 5 2023 amefanya mkutano na waandishi wa habari wakati akizindua kampeni yake mpya ijulikanayo kwa jina la Mamathon yenye lengo na kuwasaidia vifaa mbalimbali ya mama wajawazito wanatarajia kujifungua, ambapo tarehe 28 mwezi wa 5 2023 mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo anatarajia kugawa vifaa kwa mama wajawazito na kutoa huduma mbalimbali za kiafya kwa wananchi wake. Akizungumza mara baada ya kuzindua kampeni hiyo, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amesema.
Leo hii mimi na uhakika kupitia vyombo vya habari Mama Samia anatuona Wanakorogwe. Lakini hasa Mama Samia anawaona wanawake wa Korogwe. Na mimi niseme mama lazima tumbebe, watake wasitaki. Sisi tuko na mama mpaka kieleweke. Ehe. Mwendo wa mama ukiifikiria inaweza kuwa na tafsiri nyingi. Tafsiri ambayo mimi ningependa tuende nayo leo hii ni ule mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliposhika hatamu ya nchi hii tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi ambavyo anatusongesha kwa utaratibu, kwa weledi na uhakika kuelekea kule ambako tunaenda kuelekea. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya mwendo wa mama ni kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyoitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hususan jinsi alivyoligusa kundi la kina mama kwenye kila pembe na kila kona ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa hii mamathon ni ya aina yake kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nadhani wengi hamjawahi kuona hata kina mama wajawazito wakikimbia. Mmeona? Hebu semeni ukweli. Tukipata hii tunalala ndani. Kweli si kweli? Kwa hiyo lengo letu ni kuwahamasisha wakina mama na kuondoa dhana potofu, dhana zote potofu zinazokuja na sisi tukiwa na ujauzito. Ujauzito bwana, sisi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tunamsaidia Mwenyezi Mungu kuumba. Si baraka kubwa sana hiyo? Ni baraka kubwa, ni baraka kipekee. Kwa hiyo kwa kuheshimu baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, kwa kutambua mwendo wa mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutuletea maendeleo, tukasema na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuleta pamoja jamii, tukaenzi yale mazuri yanayofanywa na serikali, tukaenzi cheo kikubwa tulichopewa sisi wakina mama, ambapo hakuna cheo kinachozidi cheo cha kuwa mama. Mama oye!
Kwa upande wake mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Korogwe Bi Salma Swedi amesema wao wamejipanga vyema katika kutoa huduma kwa wananchi katika siku hiyo, huku mganga mkuu wa halmashauri ya Korogwe vijijini Bi Mariam Rijita akimshukuru mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa kutoa usafiri kwa wanawake wajawazito wanaoishi umbali mrefu katika halmashauri yake.
Naitwa Dr. Salma Swedi, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Sisi kwenye tukio hili la Jumapili ambalo ni Mamathon, tumejipanga vizuri kwenye idara yetu ya afya kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma za afya bure wananchi kwa ujumla wote wa halmashauri ya mji wa Korogwe, na hizi huduma ambazo tutazitoa ni pamoja na upimaji wa VVU, upimaji wa kifua kikuu, upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi, huduma za chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 na wale mabinti wenye umri wa miaka 14. Lakini pia tutatoa huduma za upimaji wa malaria, tutapima hali ya lishe, tutapima magonjwa yasiyoambukizwa ikiwa ni pamoja na kupima shinikizo la damu pamoja na kupima wingi wa sukari. Lakini pia tutatoa huduma rafiki kwa vijana pamoja na huduma ya uzazi wa mpango kwa wanawake.
Kwa majina ninaitwa Dr. Miriam Brigita Cheche, mimi ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Korogwe. Halmashauri yangu ya wilaya Korogwe ina takriban akina mama 7216 wajawazito kwa wakati huu. Kwa hiyo katika huduma hizi ambazo za Mamathon tunatarajia wakina mama zaidi ya 1000 wanaweza wakafika pale. Sasa kwa sababu wilaya yangu ni kubwa sana, watu wengi wako vijijini, Mheshimiwa Jokate ameandaa usafiri. Kwa hiyo akina mama wote nadhani wanaweza wakafika wengi tu kwa ajili ya hii shughuli.
Nao baadhi ya wakina mama wajawazito waliohudhuria katika hafla hiyo wamemshukuru mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ikiwa ni pamoja na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali na kuwaona wamama wajawazito.
Majina naitwa Lydia Vincent Mhina. Sisi wakina mama wajawazito, kwa kipaumbele ambacho wametupa tunasema asante. La kwanza. La pili, tunawaombea kwa Mungu, hasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo na DC wetu wa Korogwe. Ni mwanamke mwenzetu ametupigania sana.
Majina anaitwa Salma Mashaka Jumanne. Tumefurahi sana kwa hichi kitendo kilichofanyika. Tunamshukuru sana Samia Suluhu. Tunaomba aendelee hivi hivi na moyo wake, asitusahau wajawazito wote.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi za mkuu wa wilaya ya Korogwe wilayani Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.